Ile falsafa ya wilayatul faqih, mimi nitaleta ombi kwa shekhe, lakini pia hata na kwa Shekhe Maulana Jalala. Mimi ombi langu kuhusu mapinduzi ya Kiislamu, mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 79 hayaeleweki. Mapinduzi ya Kiislamu falsafa yake ni nini? Dira yake ni nini? Shekhe, utuandalie kama ni kitabu, kama ni mihadhara, falsafa ya mapinduzi haya. Mwenye macho ndiyo anayeambiwa tazama. Mtu kama hana macho huwezi ukamwambia tazama. Sasa tuyatazame mapinduzi ya mwaka 79, mapinduzi ya Kiislamu. Mapinduzi yale ndiyo msingi wa kila kitu, kila kitu kwa maoni yangu mimi, na ndiyo maana naona iko haja tufundishwe yale mapinduzi. Zile drafti mnazoziona zinachezwa angani, asili yake ni hiyo, ile falsafa ya wilayatul faqih. Wilayatul faqih faida zake. Leo shekhe nimemsikia hapa anasema walilenga kupiga kichwa ili wamalize mchezo, lakini kile walichopiga sio kichwa, na kama kingelikuwa ni kichwa ilikuwa mchezo umekwisha. Kuna kitu kingine wamekipiga, kiko kitu kingine. Shekhe Msaba, kuna walichopiga sio kichwa, kwa sababu lao kama ingelikuwa kichwa, takdiri zangu mimi ni mtanisame, ni takdiri zangu ni kwamba kama kingelikuwa ni kichwa, mnaonaje ingelikuwaje? Matokeo ilikuwaje? Lakini kama ndiyo pamechokozwa, kama ni mfereji, basi umekwenda kupiga zaidi ya mmoja. Sasa angalia mafuriko yanayokuja. Mimi ombi langu tu ilikuwa ni hilo Sheikh, mapinduzi ya Irani, mapinduzi ya Kiislamu yale ndiyo ya sisi kufundishwa, na hasa generation yetu hii. Kulikuwa na mwaka 79, kulikuwa na mtu aliongoza mapinduzi, akapindua, akaleta mageuzi katika nchi ya Irani. Ili imeanzia Irani, itafika kila mahala duniani.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Kuna watu wanaona haya, wanaona aibu sasa hivi, wanaona haya, wanaona na aibu hivi sasa, wanatamani wakaishi chini ya mahandaki, lakini hawana jinsi, kwa sababu ya wanaoyaona. Watu wana practice Uislamu,